Yangu na wasalimu kupitia jina la Yesu. Na mshukuru Mungu sana sana, sio kidogo, sana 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 sana. Kiukweli kuna kitu nimejifunza kikubwa sana kuna utofauti kati ya watu wa bara na watu wa Zanzibar. Nimejifunza kitu kikubwa sana kwa sababu nimeendelea kujifunza kwamba hawa watu wana utu tofauti sana na watu wa bara, tofauti sana. Unajua, mimi nachojua imani au dini zilileta utu. Zilileta utu, zilileta usawa, zilileta ubinadamu. Hicho ndicho nachojua, zileta ubinadamu, sio tofauti, sio mavazi mara umevaa kanzu. Nafikiri makanzu hata tukifuatilia kwa undani zaidi utakuta hata wale watu waliotangulia kwa Biblia walivaa kanzu, walivaa kanzu. Kwa haya mambo mengine haya mambo ya suti na nini ni wazungu tu tuletea magharibi, lakini asili ya baba zetu kabisa kwa Biblia walivaa nguo kama hizi. Kwa kitu kikubwa nilichojifunza kwa watu hawa ni utu. Nimejifunza utu, mioyo yao, ukarimu wao. Na basi mimi hawanijui tu, lakini nimekuwa naendelea, ndio maana sio mwongeaji sana, naendelea kujifunza kwa vitendo kwamba kumbe maisha watu wanaishi hivi. Watu wanaishi hivi, unakuta kuna watu wamezunguka Ulaya, wameishi Uingereza, wameishi wapi, lakini unaona tu ni watu fulani wa kawaida, yani ni watu wa kawaida. Mimi kuna kitu najifunza sana tofauti na labda watu wa bara. Mtu akishazunguka hapo Uingereza wapi, basi wengine mtanyoa maji kwenye karai. Unaona ndugu ni watu fulani wa karibu, wa kawaida. Ukiangalia ndugu zangu, ndugu yangu Rashidi hapa ni mtu ameishi, amekaa Korea, amezunguka sana sana sana. Kwa lakini bado nakuta ni watu fulani wa kawaida sana, wa kawaida sana. Na ukiangalia kuongea kwao ni watu ambao mtu anaongea kwa namna ya kujishusha kwa mwenzie. Kwa hiyo kuna kitu nimeendelea kujifunza sana sana, na tuko hapa Swahili Hoteli hapa. Watu tunapata chakula, tunapata chakula kizuri sana cha nyumbani, wali mchele wenyewe kabisa. Kuna wakati nilienda mahali nikaambiwa hapa Swahili Hoteli, lakini nikakuta bado nakula wali hata siuelewi. Lakini leo hapana, nimeenjoy sana sana sana. Nimesikia vizuri sana sana, sio kidogo. Namshukuru Mungu hata kwa mioyo yao ya upambanaji, kwa sababu mimi naamini sana katika watu wanaopambana. Kwa sababu Mungu mwenyewe anaitwa Mungu kwa sababu ya kazi zake nyingi njema, na ndio maana anaitwa Mungu. Kaumba bahari, kaumba milima, kaumba samaki, kawafanya wazungu, kawafanya weupe. Ndio maana anaitwa Mungu kwa sababu ya kazi zake. Kwa mimi naamini sana katika mtu anayepambana. Naamini sana katika watu wanaopambana. Yaani au mimi ndo marafiki, yani haijalishi dini, haijalishi tamaduni. Yaani naamini katika mtu anayepambana. Kwa nimeendelea kujifunza sana sana, nimejifunza kitu kikubwa. Sitabaki kwenye hatua ile nilionayo. Hata kama nitakuwa nimekuja Dubai sijapata nachokitaka, lakini lazima ujue mtembea bure si sawa na mkaa bure. Kuna hatua fulani. Mimi nachopenda kuzungumza, mtu ambaye anasubutu katika vingi, hata kama kashindwa lakini kaweza. Yaani mtu anayesubutu vitu vingi, hata kama kashindwa lakini kaweza, kwa sababu ufahamu wake hautafanana na mtu ambaye hauthubutu, hautafanana. Kwa namshukuru Mungu sana. Amen.